Bismillahirrahmanirrahim. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi aliyetupa afya na uzima sisi sote tuliomo humu, na nazidi kumuomba ajalie kikao hichi kifupi kitoke na maamuzi ya busara kwa ajili ya maslahi mapana na ya muda mrefu wa nchi yetu. Hili swala tunalojadili hapa ni muhimu kama ambavyo tumejadili mengine, na sidhani kama nitakuwa na maneno tofauti sana ya kusema mbele yako Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, bali kurejelea yale yale kwamba tumche Mwenyezi Mungu kwa namna ya kumcha, na katika imani yangu tumefundishwa kukumbushana kwamba kumbusha, hakika kukumbusha kunawasaidia wenye kuamini. Na mimi nawakumbusha waheshimiwa wote mliomo humu kwamba tumuogope Mwenyezi Mungu, tutunze viapo vyetu, na naamini nyinyi ni waumini, kwa hiyo ukumbusho huu utawasaidia. Swala hili, mimi ni mjumbe wa kamati ya Katiba na Sheria. Nilikuwa nashangaa hapa nikimwangalia prince wangu wa Madaba, Mheshimiwa Mhagama, nikimwangalia na prince wangu wa Mheshimiwa Rashid Shangazi, wanashangilia, akasema wamebadilika lini? Nilikuwa najiuliza mwenyewe hapo, wamebadilika lini? Kwa sababu siku ambayo waziri husika alikuja kwenye kamati hakuwa na hoja za msingi kabisa, hakuwa na hoja za msingi. Mwisho tukamwambia kwa hali tulionayo sasa hivi, kwa namna teknoloji ilipofikia, hata tukikwambia tuletee ripoti monthly or weekly utaweza. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi, hoja ya maana kwamba eti sasa mkileta ripoti baada ya miezi 6 itakuwa na maana zaidi kuliko miezi 3. Si kweli. Naomba Mwenyezi Mungu nishuhudie, nasema si kweli. Utaratibu tuliouweka mwanzo ndio unawezesha hichi ambacho kimesemwa hapa kwenye kamati, taarifa ya kamati yangu, kwamba kuiwezesha kwamba marekebisho hayo yaongeze uwezo wa bunge kugundua haraka. Utagunduaje haraka wakati muda wenyewe ushaweka mrefu? Vipaumbele ambavyo havijatekelezwa, matumizi yasiyo na tija, vyanzo vya mapato visivyofanya kazi vizuri. Umeshaondoa ule muda wewe wa kukufanya ukagundua hilo haraka, ambayo ni miezi 3. Unasema ukae mpaka miezi 6. Haraka iko wapi waheshimiwa? Waheshimiwa, haraka iko wapi unapotoka kufanya kazi miezi 3 useme tusubiri mpaka miezi 6? Hii si haki. Narudia, si haki. Waheshimiwa, tuiheshimu nchi hii, tuwaheshimu wananchi waliotuweka humu, na tuweke maamuzi na tufanye kazi hii kwa ajili yao. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii au marekebisho hayo, hasa hayo yanayobadilisha kwamba utoaji wa taarifa hizi kwa kweli si wa haki, si wa haki hata kidogo, na tusijidanganye hapa. Hicho ulichokisema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba tuache vyama nje, ni kweli tuache vyama nje. Hapa tuangalie Watanzania, hapa tuangalie serikali yetu, hapa tuangalie mamlaka yetu bunge, ni vipi tunaweza kuyatekeleza mamlaka hayo, vipi tunaweza kutekeleza majukumu hayo kwenye mazingira ambayo kweli yanawezesha hilo. Mimi wala sitojali hata nikiambiwa bunge linakutana mara moja kwa mwaka, lakini muhimu yale majukumu yetu ya bunge tuyafanye. Haiwezekani Mheshimiwa Naibu Spika, tunaliua taifa hili, tunajenga uzembe katika utendaji kazi wa serikali, kwamba mkae tu tusiwakague, mkae tu tusiwakague miezi 6, na maana yake itakuwa ripoti na kutoka mara moja tu, kwa sababu by the time ile media ya pili inakamilika, mwaka mwingine umeshakwisha, whether uwe mwaka wa kifedha au mwaka wa kalenda. Jamani, tunakwenda wapi na tunaipeleka wapi nchi hii? Mimi nakubaliana kabisa na yaliyoletwa na kambi rasmi ya upinzani kwamba hii serikali tubaki pale pale kwenye kuletewa taarifa kila baada ya miezi 3. Aliyekuwa kiongozi wa Cuba aliwahi kusema wakati wa yale mapinduzi makubwa ya 1950s kwamba condemn me, I don't care, history shall observe me. Semeni mtakayosema, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Tuiteni majina, tuiteni nyati, tumbili, kobe, whatever the name you like to call us, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Mwanangu Kafulila aliitwa majina hapa wakati escrow. Escrow iko wapi sasa hivi? Ukweli utabaki kuwa ukweli.
Kwa sababu ukweli ndio kauli ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Kwa hiyo kauli yake hata siku moja haitokwenda vibaya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli sina maneno, hata kama muda bado upo, lakini ni lile lile kwamba turudi pale pale tulipo, ripoti tuletewe kila baada ya miezi mitatu, lakini muhimu zaidi tumuogope Mwenyezi Mungu na tutunze viapo vyetu hapa. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.